Hapa zoezi limekamilika kwa asilimia maybe 80 mpaka 90. Kipi ambacho unawaambia Watanzania? Tumeona maandalizi ya hapa tu kwenye uzito yanaridhisha. Je, siku ya kesho kuna kingine ambacho kitakuwa bora zaidi ya hivi?
Kwa kweli mimi napenda kuweka surprises. Tusiwaharibie watu utamu, lakini wajue tu kama kupima uzito tumefanya hivi. Maana yake wanakwambia ukiona kilemba kimechafuka ujue kanzu huko chini iko taabani. Kwa hiyo kama uzito ni namna hii, basi niwaambie kesho burudani kwa kweli tunaanza saa 10 nimesema, tunakwenda mpaka saa 7 ama saa 8. Ni sikukuu kesho. Kula pilau lako la mchana vizuri, ukimaliza vaa upendeze. Safari ni Ubungo Plaza. Saa 10 kamili milango iko wazi, ingia pale. Tafuta siti yako nzuri, tulia, muangalie James Kibosho, utaangalia pale performance za watu mbali mbali, surprises kibao, tuna wasanii wengi. Entry tu zile za wasanii za mabondia peke yake ni burudani, yani ni show kabisa iliyokamilika ya msanii kulipwa. Kwa hiyo watu waje, wajipange, waje tu enjoy.
Kwa kumalizia, tumeona fight nyingi ambazo zinahusisha mabondia ya kimataifa zimekuwa zikisuasua, lakini kwenu nyinyi tumeona mabondia na wapinzani wao wote wamefika hapa. Unaweza ukasema siri ni nini na kipi ambacho unawaambia Tanzania siku ya kesho?
Hiyo siri ndio inayofanya tuwe kampuni namba 1 ya uandaaji mapambano Tanzania. Hiyo siri. Kwa hiyo niwatie moyo mapromota wengine nao. Changamoto wanazopitia za kukubaliana na mabondia alafu wasifike na nini, ni tumepita huko na sisi tukafika hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli. Niwaalika, narudia tena, njooni muenjoy ngumi kesho Ubungo Plaza.